Kanisa la leo liko hatarini kupotea na kuangamizwa kwa kuto kufahamu kazi muhimu za Roho Mtakatifu. Lakini tu si kufahamu tu kazi muhimu za Roho Mtakatifu, lakini vile vile kazi hizo muhimu kuto kutenda kazi katikati ya kanisa. Kanisa la Yesu Kristo linapokosa utendaji wa Roho Mtakatifu katikati yake, ni rahisi kanisa hilo kupotea, ni rahisi kanisa hilo kudanganyika, ni rahisi kanisa hilo kuangamizwa. Na linaweza kupotezwa na nini? Linaweza kupotezwa na mafundisho potofu ambayo chanzo chake sio Roho Mtakatifu. Kwa sababu mafundisho ya kweli chanzo chake ni Roho Mtakatifu. Sasa mtu hawezi kugundua wala kufahamu mafundisho potofu, mafundisho ya udanganyifu kama yeye mwenyewe hana Roho Mtakatifu, lakini hajui utendaji wa Roho Mtakatifu ni wa namna gani. Sasa unapokuwa na Roho Mtakatifu ni muhimu pia kuelewa namna gani Roho Mtakatifu anatenda kazi kwenye maisha yako. Kwa kufanya hivyo utaweza kugundua mahubiri, mafundisho, miujiza na ishara za uongo ambazo chanzo chake sio Roho Mtakatifu. Watu wengine wanasema, ninawezaje kumtambua nabii wa uongo? Nawezaje kumtambua mwalimu wa uongo? Nawezaje kumtambua sio mtume wa uongo, mhubiri wa uongo? Nawezaje kumtambua? Njia muhimu kabisa ya kutambua mtumishi wa Mungu yeyote wa uongo ni kwa wewe kuwa na mahusiano na Mungu. Yaani pale wewe unapomjua Mungu, unapomfahamu Mungu, unapoelewa utendaji na kazi za Roho Mtakatifu, na hizo kazi zinatenda kazi kwenye maisha yako, ndani yako. Hiyo ndiyo njia ya kwanza na muhimu kabisa ya kuweza kutambua na kubainisha mahubiri, mafundisho, ishara na miujiza ya uongo. Kama wewe humjui Mungu, huwezi kumtambua mtume wa uongo, nabii wa uongo, mchungaji wa uongo. Kama wewe humjui Mungu wala humjui Roho Mtakatifu wala hujui jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anatenda kazi, huwezi kuyagundua wala kuyafahamu mafundisho ya uongo. Na hii ndiyo sababu watu wengi wanapotea kwa kufuata mafundisho ya uongo. Kwa nini? Kwanza, hawana Roho Mtakatifu. Mbili, hawana maarifa ya jinsi Roho Mtakatifu anavyotenda kazi. Lakini tatu, hawamjui Mungu. Leo nasikia watu wanaambiwa fungeni mfe mkamuone Yesu mbinguni. Unagundua kabisa watu hawa ni watu wasiolijua neno, ni watu wasio na Roho Mtakatifu, ni watu vile vile wasiofahamu utendaji wa Roho Mtakatifu ni wa namna gani. Kwa sababu mtu yeyote aliye na Roho Mtakatifu hawezi kukosa maarifa ya ufalme wa Mungu, na maarifa hayo ni ulinzi. Yaani kama jinsi ambavyo unaona watu wanajenga nyumba, wanazungusha ukuta kwa ajili ya ulinzi, wanaweka na fensi ya umeme. Hawaishi kuweka fensi ya umeme, wanaweka na alarm. Hawaishi kufanya hivyo, wanaweka geti, wanaweka mlinzi, wanafuga na mbwa, wanafunga na kamera, wanaweka ulinzi. Sasa mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, ana neema ya Mungu na amejaa mafundisho ya kweli, anamfahamu Mungu, huo ufahamu na hayo maarifa aliyonayo ni ulinzi zaidi ya ukuta wenye fensi ya umeme, zaidi ya ukuta wenye kamera. Haleluya! Sasa Mkristo yeyote asiyefahamu, asiyeelewa utendaji muhimu wa Roho Mtakatifu, huyo Mkristo yuko katika hatari ya kupotezwa na mafundisho ya uongo yanayoinuka, yanayoibuka, yanayotokea kila kukicha. Lazima ufahamu kabisa kazi ya kwanza na ya muhimu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mzazi wa wote waliozaliwa mara ya pili. Kila mmoja wetu aliyepo hapa kanisani na wewe unayenifuatilia saa hii, kuna mtu alisababisha ukatokea kuwepo ukazaliwa, manake una mzazi. Sasa lazima ufahamu kazi muhimu kabisa ya Roho Mtakatifu ni kuzaa. Yeye ndiye mzazi wa wote waliozaliwa mara ya pili. Kama kuna mtu anasema mimi nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili, lazima afahamu kwamba mzazi wake ni Roho Mtakatifu. Sasa kuna watu wanasema wameokoka, lakini wanaishi maisha kama yatima.
Sasa kwa nini Roho Mtakatifu anaitwa mzazi? Yeye ndiye anayetuzaa sisi mara ya pili. Piga kelele, sema Roho Mtakatifu ni mzazi wangu. Uliwahi kufikiria kwamba Roho Mtakatifu ni mzazi? Sasa nataka ufahamu hiyo ni moja ya major, major task of the Holy Ghost. Kama jinsi ambavyo mzazi wako alikulinda, alikutetea, alikulinda na majanga, alikulinda na moto, alikulinda na hatari, alikulinda usile vitu vichafu ili usife, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anasimama kama mzazi kukulinda na mafundisho potofu, kukulinda na imani potofu, kukulinda na manabii wa uongo, kukulinda na dhambi, kukulinda na vishawishi vya mapepo katika ulimwengu huu ulioharibika. Roho Mtakatifu ndiye mzazi anayehusika kukulinda. Sasa unapokosa Roho Mtakatifu, unaishi kama Mkristo wa kawaida, unaishi kwa mazoea. Biblia inakuita wewe ni yatima, huna mzazi. Kwa hiyo kazi ya kwanza kabisa na ya muhimu ya Roho Mtakatifu, tunafahamu kwamba Roho Mtakatifu ndiye mzazi wa waliookoka, mzazi wa waliozaliwa mara ya pili. Hem, soma katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu anazaliwaje mara ya pili? Soma hapo mstari wa 5.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo sasa angalia, mtu anayemzaa mtu mara ya pili ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyo ndiye mzazi wetu aliyetuzaa sisi mara ya pili kwa neno, kwa neno la kweli, kwa injili isiyogoshiwa, isiyochanganywa na maji, isiyochanganywa na vitu vingine, injili iliyonyooka, injili iliyotulia, injili isiyo na makando kando, injili isiyo na mawaa, injili isiyo na makunyanzi, injili isiyo na hila, injili isiyo na uongo. Roho Mtakatifu aliwatumia watumishi wake wa kweli kwa neno lile la kweli, akatuzaa sisi mara ya pili. Sasa Roho Mtakatifu ni mzazi wa roho zetu aliyetuzaa sisi mara ya pili, na yeye ndiye anayewajibika kutulinda sisi dhidi ya mafundisho potofu, kutulinda sisi dhidi ya manabii wa uongo, kutulinda sisi dhidi ya miujiza ya uongo, kutulinda sisi dhidi ya imani potofu, ili tukae salama, kama jinsi ambavyo mzazi wa kimwili anapomzaa mtoto wake anamlinda dhidi ya uharibifu wa aina yoyote. Yaani mpaka wewe upo leo duniani, hayo ni matokeo ya ulinzi wa mzazi wako. Kama mzazi wako angelikuwa mzembe, usingekuwepo. Sasa Roho Mtakatifu ndiye mzazi wetu hapa duniani. Hatuna mzazi mwingine. Kama Yesu angekuwepo duniani, angekuwa ndo mzazi. Lakini Yesu anasema naenda, sitawaacha yatima, nawaletea msaidizi mwingine, ili msikae kama watu yatima. Haleluya! Sasa kuna watu wako hapa ni Wakristo, lakini ni Wakristo yatima ambao hawana Roho Mtakatifu.